Hii ndo tunasema kwamba ni the carbohydrate solution, ni suluhisho la wanga. Leo hata kabla sijaenda mbele, nakusihi subscribe katika YouTube channel yangu hii ili uwe unakuwa wa kwanza kupata video yote ambayo nitakuwa nai upload katika YouTube channel yangu. Kwa upande wa leo, naomba nichukue nafasi hii kuangazia swala moja ambalo watu wamekuwa wakiuliza sana, ambalo ni kuhusiana kwamba kuna maswali mengi wamekuwa wakiuliza akisema hivi, nature inamhitaji mwanadamu ale nini? Nature, asili inamhitaji mwanadamu ale nini? Kwa kujibu, naomba nikwambie kwamba nature inamhitaji mwanadamu ale vyakula ambavyo vimesheheni wanga, vyakula ambavyo vina wanga, vina carbohydrate. Kwa nini? Kabla sijatoa sababu, naomba nikwambie kitu kidogo juu ya carbohydrate. Carbohydrate ndo bendera ya mmea. Carbohydrate ambayo ndo wanga ni bendera ya mmea. Kwa nini? Ni kwa sababu mmea pekee ndo kiumbe hai duniani katika hii sayari ya dunia ambacho kina uwezo wa kuitengeneza ile carbohydrate kupitia kitendo ambacho ni photosynthesis, ambacho ni kitendo cha mmea kujitengenezea chakula chake mwenyewe. Kwa maana ya kwamba mmea huwa unavuna nishati ya jua na kuiprocess, kuichakata na kutetea kemikali ambazo tunaziita kwamba ni carbohydrates. Kwa hiyo viumbe hai vingine kama si ng'ombe, si binadamu wenyewe, si nani, viumbe hai wanyama ni kwamba hana uwezo wa kutengeneza carbohydrate. Hawa wanyama wengine hana uwezo wa kutengeneza carbohydrate. Sasa basi, ninapozungumza kwamba watu wale vyakula, nature inatuachia tule vyakula vya carbohydrate, vyakula vilivyosheheni wanga, namaanisha kwamba nature inatuhitaji, asili inatuhitaji sisi tule vyakula ambavyo vinatokana na mmea, sio ambavyo vinatokana na wanyama. Na sababu naanza kutaja kama zifuatazo. Sababu ya kwanza ni ambazo ni za kibiolojia zaidi, ni kwamba najaribu kuangalia kwamba ulimi ni kiungo pekee cha muhimu sana kwa mwili wa binadamu. Na katika ulimi kuna sehemu kama nne hivi, tunasema kuna sehemu kuu nne za kutesti vitu tofauti tofauti. Kwa mfano kuna sehemu ya kutesti kitu kitamu, kuna sehemu ya kutesti vitu vichachu, kuna sehemu ya kutesti vitu vichungu, kuna sehemu ya kutesti chumvi. Sasa ukijaribu kuangalia katika anatomy ya kiungo hiki ambacho ni muhimu sana, kwa maana inatuambia kwamba kwenye ulimi hatuna sehemu ya kutesti protein, kwenye ulimi hatuna sehemu ya kutesti fat, ila tuna sehemu ya kutesti carbohydrate. Kwa nini katika mwili wa binadamu tuna sehemu hii muhimu? Yaani kwenye kiungo hiki muhimu tuna sehemu ya kutesti carbohydrate na sio fat. Ni kwa sababu carbohydrate ni muhimu sana mwilini. Kwa hiyo anatomy, muonekano wa kadiri ambavyo viungo vyetu jinsi vilivyo vinatuambia kwamba mwanadamu anahitaji kula carbohydrate. Na pointi ya kwanza ndio hiyo kwamba kwenye ulimi kuna sehemu ya kutesti carbohydrate, hakuna sehemu ya kutesti protein wala fat. Pointi nyingine ya pili ni kwamba tunapokuwa tumekula chakula huwa kinamengenywa, na mmengenyo unaanzia mdomoni, na kirutubisho cha kwanza kumengenywa ni carbohydrate, ni wanga. Wanga ndio kirutubisho cha kwanza kumengenywa, kuvunjwa vunjwa na kupeleka katika vipande vidogo vidogo. Kwa wanga ndo namba moja ambayo inamengenywa. Mdomoni hakuna digestion ya protein, hakuna mmengenyo wa protein. Mmengenyo wa protein kwa unaanzia tumboni. Kwa hiyo ni point ya pili kuonyesha kwamba jinsi ambavyo wanga hivyo muhimu. Kuna sema kutestia ni ya kwanza, nasema kumengenya ni carbohydrate ni ya kwanza. Haya, pointi ya tatu ambayo mtu utakayoifahamu na kuja kwenye utumbo. Utumbo wa mwanadamu ni mrefu sana.
Ukiangalia tumbo za wanyama wengine hawa, kwa mfano hawa wanyama ambao wanakula majani, ambao wanakula mimea, ambao hawali nyama, tukianzia ng'ombe, mbuzi, kondoo, twiga, tembo, ukiangalia tumbo zao wote hawa na wanyama wengine ambao wanakula majani, ni kwamba tumbo zao ni ndefu kama ulivyo utumbo wa mwanadamu. Kwa nini? Ni kwa sababu tunajua wazi kwamba vyakula ambavyo vinatokana na mmea vimesheheni madini, vitamin, phytochemicals ambayo ni itaonyesha kwamba ni phytonutrients, imesheheni protein nzuri, imesheheni mafuta mazuri, lakini pia imesheheni carbohydrate nzuri yenye kiwango cha juu, high quality carbohydrate, ambavyo kwamba hivi lazima vifyonzwe taratibu na mpaka vyote mtu uvipate vile ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo utumbo kuwa mrefu ni kuruhusu virutubisho hivi viweze kufyonzwa vizuri. Ukiangalia utumbo wa wanyama ambao hawali majani, wanakula tu wao nyama kama nyama, kwa mfano chui, simba, fisi na wanyama wengine ambao wanakula nyama peke yake, ni kwamba tumbo zao huwa ni fupi. Kwa nini? Ni kwa sababu kwamba inafahamika kwamba nyama inapokaa muda mrefu sana kwenye utumbo huu unazalisha sumu, na katika mfumo huo sasa, ili kupunguza yale madhara ya nyama hizi, ni kwamba inahitajika nyama ikae muda mrefu, muda mfupi sana, hafu itolewe nje kabla haijasababisha madhara makubwa sana. Sasa wewe ambao unakula nyama unaambiwa eza kula nyama, kula samaki, kula mayai, kwa maana kwa vina protini nzuri yenye ubora. Naomba nikwambie kwamba sio kweli. Hiyo unajiumiza. Kama unajali afya, nyama haijawahi kujengaga afya hata siku na moja. Na nikufahamishe tu clear, nyama haijawahi kuwaga dawa hata siku na moja. Na ndio maana hata watu hao maherbalist au madaktari wa mitishamba hawajawahi kupaki nyama kwenye makopo wakauza akasema kwamba ni dawa. Hawajawahi kufanya kitu cha design hiyo. Wanapaki mizizi, magome, majani na maua. Ndio wanachakata wanasema kwamba ndio dawa. Why? Kwa nini? Ni kwa sababu inafahamika kwamba mmea kuanzia kwenye mzizi mpaka kwenye ua ni dawa. Kwa mmea ni chakula, lakini ndio dawa. Kwa hiyo nikwambie kama nilivyokuambia kwamba napozungumza habari za carbohydrate nazungumza habari za mmea tu. Kwa hiyo fakti zangu ni hizo kwamba kwenye ulimi kwa sema kutest carbohydrate, mmeng'enyo wa kwanza unaanzia mdomoni, kianza kumeng'enywa ni carbohydrate, na utumbo wetu ni mrefu sana kuja kuruhusu sisi kuweza kufyonza hivi virutubisho vizuri sana. Na uko design kwa ajili ya kufyonza vyakula ambavyo virutubisho kutoka kwenye vyakula ambavyo vinatokana na mmea, sio nyama, kwa sababu nyama kwa mfano hivyo nasijia kwa inazalisha sumu. Hivyo basing on science, kwa kutumia science, nutritional science, science ya lishe, science halisi, achana na business oriented science. Hatuna sababu za kisayansi za kula nyama, ila tuna sababu za kiufahari za kula nyama. Lakini tuna sababu za kisayansi za kula vyakula ambavyo vinatokana na mmea kwa ajili ya kujitibu. Nashauri watu ambao wanahitaji kupungua uzito kula wanga, watu ambao wanahitaji kuondoa kisukari kula vyakula ambavyo vimesheheni wanga, na watu ambao wana matatizo mengine sugu kula ile vyakula ambavyo vina carbohydrate, kwa maana kwamba kula mmea ndio utaweza kujinasua na matatizo yako. Kwa wale ambao ni wanene wamekuwa wakipotoshwa kwamba carbohydrate inabadilishwa kuwa mafuta. Sio kweli. Hiyo sasa haipo hivyo. Hicho kitu sio kweli. Wanga unayokula ndo inaunguzwa. Wanga ambao unakula haikunenepeshi. Kwa nini? Naomba nikwambie kwamba ukila vyakula vya wanga, wanga inaenda wapi? Ile sukari inaenda wapi? Cha kwanza kabisa, sukari inaingia kwenye seli kuunguza ikupatie nishati. Cha pili, ile sukari huwa inabadilishwa na kuhifadhiwa kwenye ini na kwenye seli za misuli kama glycogen kwa ajili ya matumizi baadaye. Ile iliyozidi huwa inaunguzwa aje kuupatia mwili joto na sio vinginevyo.
Ni katika mazingira machache sana ambazo kuta kwamba wanga inabadilishwa kuwa fat. Na hata hii wanga nazungumzia ndio hii tunaita ni sukari. Watu wamekuwa wakitumia neno sukari kuchanganya mpaka kutaka kuonyesha kwamba hata vyakula vingine vibaya. Naomba nikwambie kwamba sukari ni wanga, lakini sio kila wanga ni sukari. Hapana. Vyakula ambavyo vinatokea mazingira shambani kama viazi, mihogo, magimbi, ndizi, mahindi ambayo yanatupatia ugali wa dona, achana sembe. Si ulezi, mtama, uwele, si ukija kuangalia vitu kama maharage, njegele, kunde, choroko, hivi na vingine, ni kwamba vimesheheni carbohydrate lakini wanga nzuri. Si kwa vimesheheni tu carbohydrate, hapana. Vyakula ambavyo vimesheheni carbohydrate ni complete set, ni set iliyokamilika. Kwa maana ya kwamba vimesheheni carbohydrate, vimesheheni protein nzuri, vimesheheni mafuta mazuri, na vimesheheni madini, vimesheheni vitamini, vimesheheni hizo phytochemicals. Kwa mfano kama phytochemicals na hizo kwa mfano madini, nikwambie fika kwa mfano hata masuala haya vitamini kwa mnyama, kwa mfano kama phytochemicals kabisa kwenye nyama huwezi kupata. Hata baadhi ya vitamini huwezi kupata kwenye nyama. Kwa mfano kama vitamini C, vitamini C haiwezi kupatikana kwenye nyama hata siku na moja, inapatikana kwenye masuala ya kwenye mmea. Lakini fahamu kwamba hivi virutubisho vyote ambavyo nimetaja vinapatikana kwenye mmea. Hivyo na kushauri kwamba kula vyakula ambavyo vinatokana na mmea, kula carbohydrate, kuwa mwembamba. Mafuta unayokula ndio mafuta ambayo yanakunenepesha. Na protini sahihi, achana na hii ambayo tunasema kwamba si kula nyama, hapana. Protini sahihi ni protini ambayo inatokana na mmea, ndio protini of high quality. Protini ambayo ina ufanisi mkubwa sana, ambayo pia inatuzalisha masuala ya kansa, ni protini ambayo inatokana na wanyama, ni animal protein. Protini ambayo inapatikana kwenye maziwa, protini ambayo inapatikana kwenye mayai, protini ambayo inapatikana kwenye nyama, na hata protini ambayo inapatikana kwenye samaki sio nzuri. My friend, niseme kwamba nakutakia wakati mwema. Endelea kusubscribe katika hiyo button nyekundu ili uweze kupata video mpya. Nikutakia wakati mwema.